Taarifa ikufikie kwamba mastaa wawili wa Yanga na Azam FC watarajia rungu la shilingi 500,000 na kufungiwa mechi tatu kutoka bodi ya ligi kuu kutokana na kitendo walichokifanya kwenye mchezo wa juzi Jumatatu, huku presha kubwa ikiwa kwa Yanga ambao wanaweza kumkosa kiungo huyo kwenye mechi yao dhidi ya Simba. Kwa mujibu wa kanuni ya 41, kufanya kitendo chochote cha aibu kama vile kukojoa uwanjani, kukataa kupeana mkono na mgeni rasmi, waamuzi na wachezaji wa timu pinzani, kutoa au kuonyesha ishara inayoashiria matusi ni kosa. Feisal Salum wa Azam FC na Mudathir Yahya wa Yanga wamezua taharuki kwa kutegeana kuingia eneo la kuchezea la uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukio hilo lilitokea wakati vikosi vya timu hizo vikiingia uwanjani hapo tayari kuanza dakika 45 za kipindi cha kwanza, na wachezaji hao walisimama kwenye mstari wa kuingia eneo la kuchezea. Feitoto alikuwa anafanya mazoezi ya viungo kwa kunyosha miguu huku Mudathir akikung'uta viatu vyake ili kuvuta muda wa nani awahi kuingia uwanjani, kitendo ambacho bodi ya ligi inatafsiri kama imani za kishirikina na kutoza fine. Mastaa hao walikuwa nje kwa muda wakati wachezaji wenzao wakijipanga na kusalimiana. Feisal na Mudathir waliendelea kutegeana hadi zoezi hilo lilipokamilika, huku kila kikosi kikienda upande wake. Wakati taharuki kwa mashabiki ikiwa kubwa baada ya kushtukia kitendo hicho, ndipo Mudathir alipoamua kuwa wa kwanza kwenda kuungana na wenzake, huku Feisal naye akifuata na kupiga picha za vikosi. Msimu uliopita mastaa wa Simba na Yanga Aziz Ki na Clatous Chota Chama walilipisha faini ya shilingi 500,000 na kufungiwa kuto kucheza mechi tatu za ligi kuu zilizokuwa zinafuata kwa kosa kama hilo.